Mtazamaji, bado tupo kwenye kipindi hiki, kipindi maalum ambacho kinakuletea maonesho ya Nane Nane. Hivi sasa basi tumefika sehemu ambapo wamekaa ushirika mkoa wa Kigoma, na tunapoongea hivi sasa mbele yako amesimama mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Kigoma ambaye naye yuko hapa katika viwanja vya Nane Nane.
Mimi naitwa Richard Damian Majala. Ukifika mkoa wa Kigoma tuna vyama vya ushirika wa aina mbalimbali. Tuna vyama vya ushirika vinavyojishughulisha na zao la tumbaku, lakini tuna vyama vya ushirika ambavyo vinajishughulisha na kahawa. Kahawa yetu ni bora sana, imeshawahi kushinda tuzo zaidi ya mara tatu. Lakini ukifika Kigoma vile vile utakutana na mawese ambayo ni mkoa pekee ambao unazalisha kwa wingi mawese. Lakini tofauti na mabanda mengine, ukifika katika banda la mkoa wa Kigoma utakutana na furniture, samani za miti asilia kama ambavyo unaweza ukaona hapo. Ukifika Kigoma ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukakunywa kahawa juu ya meza ya kahawa. Wahaya wanasema unagonga, you drink a coffee on a coffee table. Lakini pia tuna vyama vya ushirika vinavyojishughulisha na asali. Tukitoka kwenye asali wanazalisha waini ya asali, lakini tumetengeneza vile vile mafuta ya asali. Lakini tuna vyama vya ushirika wa zao la pamba. Tofauti ya pamba ya Kigoma na pamba nyingine yoyote, tukifungasha robota linalofanana, ukipima uzani ya kwetu ni nzito kuliko ya sehemu nyingine kokote ambako wanapatikana. Lakini tumbaku ya Kigoma mnunuzi atanunua Tabora, atanunua wapi, atanunua wapi, lakini asipopata tumbaku ya Kigoma biashara haiwezi kwenda. Kwa hiyo tumbaku ya Kigoma inatumika kama chachu ya kuchachua na kuchochea ubora kwa ajili ya mazao. Lakini tuna maharage, tuna vyama vya ushirika ambavyo vinajishughulisha na maharage, na soko kuu la vyama vya ushirika wa maharage wanauza kwenye WFP, ambao wale wanatumia kwa ajili ya kuwalisha wakimbizi. Lakini tuna mbaazi. Hivi tukitoka hapa tunakwenda kwenye ushirika wa mbaazi ambapo tunaingia kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala. Kwenye upande wa ufuta tumefanya, lakini tulifanya kwa kuchelewa. Tumeweza kufanya minada mitatu na tukauza takriban tani 800.
Mtazamaji, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Kigoma ametukaribisha tuingie ndani tuzungumze na vyama vya ushirika na wanaoshirika wenyewe wa vyama vya ushirika mkoa wa Kigoma. Na hivi sasa basi tunazungumza na chama kikuu cha ushirika mkoa wa Kigoma. Tukisema chama kikuu tunamaanisha wale ambao wanasimamia vyama vidogo vidogo vya ushirika.
Chama Kikuu cha Ushirika Mkoa wa Kigoma kilianzishwa mwaka 2010 kikiwa na wanachama 20 na kufikia sasa hivi kina wanachama takriban 56 ambao wanatokana na vyama vya msingi au ndio wanaounda Chama Kikuu cha Ushirika wa Zao la Tumbaku mkoa wa Kigoma. Chama kikuu wakati kinaanzishwa kilikuwa kina wastani wa kilo milioni 1, lakini kufikia sasa msimu wa 2024/25 chama kikuu kwa ujumla kimezalisha kilo milioni 16 ambazo zimeleta tija kwa wanachama wake wakiwemo wakulima mmoja mmoja. Kilo 16,000 ziligharimu mkopo wa benki takriban dola milioni 40, lakini fedha zilizoenda kwa wakulima mpaka sasa hivi ni wastani wa bilioni 60. Hiyo ni mafanikio makubwa ambayo tumeona yameleta tija kwa wakulima, lakini pia ni jitihada kubwa za serikali. Tumeweza kupanda uzalishaji kwa sababu tulipata pembejeo kwa wakati msimu huu. Pia wakulima wamenufaika na pembejeo hizo kwa kupata ruzuku ya serikali, ambayo ruzuku hiyo imeleta tija kwa mkulima kumpunguzia bei ya pembejeo.
Mtazamaji, baada ya mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Kigoma kutukaribisha basi na kutueleza chama jinsi kinavyofanya kazi, sasa hivi basi tunaingia kwenda kuzungumza na mtaalamu atuambie wao jinsi gani wanashirikiana na wananchi, wakulima pamoja na vyama vingine vya ushirika.
Naitwa Evelyn Joakim, ni bibi shamba kutokea KTCU, chama kikuu cha ushirika. Sisi tunaenda moja kwa moja kwa mkulima na kumuelewesha au kumuelekeza namna nzuri ya kuzalisha tumbaku nzuri na yenye tija. Kitu cha kwanza tunawasaidia elimu ya namna nzuri ya kuweza kuzalisha tumbaku nzuri na bora, ndio kwa kuzingatia upaliliaji kwa wakati, Ufuliaji wa mbegu kwa wakati, lakini pia uchomaji wa tumbaku kwa wakati.
Kwa mujibu wa mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Kigoma, ametuambia kwamba moja kati ya mazao ambayo yanalimwa kwa wingi sana na yanatija kwelikweli kwa wananchi ambao wanaishi mkoa wa Kigoma ni kahawa, na alisifia kwelikweli, akasema kahawa ya Kigoma huwezi ukaifananisha na kahawa ya sehemu nyingine yoyote.
Wilaya ambazo zinalima kahawa ndani ya mkoa wa Kigoma ni Kigoma DC pamoja na Buhigwe. Mradi wa pamoja wa wakulima wa kahawa unafanya kazi na vyama vya msingi ambavyo ni wanachama wa vyama vya msingi vya mradi wa pamoja wa wakulima wa kahawa mkoa wa Kigoma. Vyama hivi 12 vinafanya kazi na mradi huu wa pamoja ambao wao wenyewe hivi vyama vya msingi ndio waliojichanga na kupata huu mradi wa pamoja wa wakulima wa kahawa mkoa wa Kigoma.
Mtazamaji, kama ambavyo waziri wa kilimo amekuwa akisisitiza wananchi wakulima kujiunga na ushirika, akiwa na maana kwamba mafanikio au tunasema zile faida zote za ushirika mwananchi mkulima atazipata akiwa chini ya chama cha ushirika. Tunaye bwana shamba kiongozi, yeye tunaenda kuzungumza naye jinsi gani basi wao wanafanya kazi na wakulima.
Sisi chama kikuu tunajihusisha na tumbaku, lakini tunalima tumbaku ya aina mbili. Tunalima tumbaku ya moshi na tumbaku ya mvuke. Kwa upande wa tumbaku ya mvuke huwa ina madaraja 65. Hiyo tumbaku ina ubora, daraja la kwanza kabisa ni kuanzia $3 na senti 200. Kwa hiyo tunahakikisha wakulima wanapata madaraja ya juu kwa kuzingatia utaalamu. Kwanza kabisa mimi vile vile huwa kwenye ni leafman vile vile naingia sokoni. Kwa hiyo jambo la kwanza ili apate tija mkulima ni kuhakikisha wanafunga tumbaku vizuri bila kuchanganya, kwa sababu wanunuzi hawapendi sana watu wanaochanganya tumbaku. Ukichanganya maana yake unaishusha ubora, lazima anunue kwa daraja la chini. Kwa hiyo sisi tunawahamasisha wafunge vizuri bila kuchanganya ili wauze tumbaku ikiwa bora na kwa bei ya juu.
Kigoma kuna msemo wanasema kwamba tunakunywa kahawa tukiwa juu ya meza ya kahawa kama hivi. Hivi sasa basi tunaenda kuzungumza na mmoja kati ya wanachama wa chama cha ushirika ambacho kinahusika na masuala ya furniture.
Sisi tunajihusisha na kutengeneza samani mbalimbali ambazo tunatengeneza viti, meza, kabati, dressing table, madawati na kadhalika. Sofa pia ukitaka tunatengeneza. Ni furniture ya aina yoyote unayoona.
Mimi nina swali dogo tu kwako, umeelezea vitu vingi vya msingi sana. Wewe mwenyewe ni fundi?
Mimi pia ni fundi.
Wewe ni fundi, unatengeneza kitu gani?
Mimi natengeneza samani mbalimbali kama unavyoziona. Yaani thamani yoyote ile natengeneza, kama viti, meza, kabati, dressing table. Tuna visukumio vya chapati vya kisasa, tuna mbuzi za kukunia nazi za kisasa. Lakini pia nzuri zaidi, Kigoma tupo huru, tunasafirisha mikoa yote. Yaani furniture usiogope kwamba mimi nipo Arusha, mimi nipo Dar es Salaam, kwamba ni mbali Kigoma, kwamba hatutakufikia. Tunakutengenezea furniture na inakufikia bila wasiwasi yoyote.
Sawa sawa. Hebu kidogo tu tuambie faida ya mafundi seremala ambao mnatengeneza hivi vitu vya mbao furniture kuwa katika ushirika, faida yake ni nini?
Kwanza kabisa tumetambulika kwa wigo mpana sana kuliko wale mafundi ambao ni separate, mmoja huko huku mwingine huko huku. Lakini pia umoja wetu ule unadumu na pia elimu inazidi kuongezeka. Kimfano fundi anajua hiki, ameenda kusurvey mkoa huu akajifunza hiki, akileta pale, wigo unakuwa ni rahisi sana kupanuka. Lakini pia kwa ushirika kama ushirika tunawashukuru kwa sababu tusingetambulika wala kunani pamoja bila kuwa washirika. Ndio maana jina tukaitwa Ubumwe. Maana yake kwa hiyo ni lugha ya Kiha, kwa Kiswahili ni umoja. Kwa mshikamano ule kwa kupitia ushirika umetushikamanisha wanachama hao ambao nimesema tuko 32, tu wote tumeshikamana, lakini pia tukiwa na viongozi wetu wa ushirika.
Kuna neno kidogo ambalo natamani nizungumze na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Kigoma. Hebu mrajisi, mnawasaidieje hawa mafundi seremala, mafundi ambao wanatengeneza hizi furniture ili kwanza wapate soko namba moja, namba mbili, soko lao lisiwe na mang'amung'amu?
Tumewaunganisha na tumebanda ambalo tumelikuta Kuna wadau wetu wanazalisha mianzi. Sasa kwa baada ya kushuhudia ubora wa zile bidhaa zao, nilimpeleka makamu mwenyekiti, wamekwenda pale, tumeongea na mkurugenzi mtendaji wa ile kampuni. Bahati nzuri walituambia kwamba katika wana utaratibu wa kufanya mapping ya wapi ambapo mianzi inaweza kulimwa. Kwa hiyo walikwenda kwingine, lakini hatua iliyokuwa inafuata ni kuja Kigoma. Kwa hiyo ukiacha mbao za kawaida, tumewawezesha hawa, tumewaleta huku ili waweze kufunguka, waone watu wengine wanafanya nini. Lakini ukizingatia kwamba tuko katika ulimwengu wa sasa hivi ambao tunasema lazima tulinde mazingira. Kwa hiyo tunafahamu mbao zinaisha, lakini mianzi ukipanda ni mkataba. Kwa hiyo tuna kuwaleta kwenye maonesho ni sehemu ya kuwafanya waweze kuunganisha na masoko. Lakini tumekuwa tukiwapa mafunzo mbalimbali kwa ajili ya kuwajengea uwezo. Naam.
Basi hebu toa wito wako kwa watu ambao wananunua furniture kutoka kwa hawa mafundi seremala ambao ni vijana wamejiajiri na wako chini ya ushirika, ili hata zile haki zao ziwe zinapatikana kwa wakati. Toa neno hapo kidogo.
Asante. Nafurahi kwanza ni labda niseme kuna kitu ambacho ni muhimu sana tumekifanya pia katika maonesho haya. Tunafahamu kuna SACCOS inaitwa Bandarini. Ile SACCOS imefungua madirisha yake ya kutafuta wanachama nje ya wafanyakazi wa bandari. Kwa hiyo kupitia maonesho haya tuliongea na mwenyekiti wa Bandarini SACCOS na tukakubaliana kwamba hawa Ubumwe Carpentry Cooperative Society Limited wao watakuwa sehemu ya wanachama. Kwa hiyo tunaondoka hapa tukiwa tumechukua fomu, lakini tutawatumia Bandarini SACCOS kama dirisha letu la kuuzia furniture. Tunafahamu watu wa bandarini wana kipato, sawa? Kwa hiyo tukifanya biashara na hawa wanachama wa Ubumwe Carpentry watapata vyanzo vya uhakika vya fedha. Bahati nzuri ambayo ipo, manager wa CEO wa Bandarini SACCOS aliwahi kuwa mrajisi msaidizi mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye anawafahamu vizuri na tuko tayari. Lakini vile vile chama chetu kikuu na chenyewe tunakiunganisha. Tuna ile dhana ya kusema SACCOS ndani ya vyama vingine vya ushirika.
Sawa.
Sisi sasa hatutaki, tunataka zile SACCOS kubwa ziingie kwenye vyama vyetu vya kilimo, viingie kwenye vyama vyetu vya ushirika vya aina nyingine.
Sawa sawa.
Asante sana.
Hayo ni maneno kutoka kwa mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Kigoma akitoa maelekezo jinsi gani ambavyo wanafanya kazi kuwasaidia hawa ambao ni vijana, mabinti, maseremala ambao wameamua kujikita katika kuzalisha furniture mbalimbali. Kutoka basi kwenye banda hili hapa la ushirika mkoa wa Kigoma hatuna tena la ziada. Kutoka hapa juu kabisa ya mtambo huu, mtambo ambao umeletwa na jeshi letu la zimamoto ndani ya viwanja hivi vya Nane Nane Nzuguni ambapo maonyesho haya yanafanyika kitaifa. Sisi hatuna la ziada kwa siku ya leo, tunapenda kukuaga. Tukutane basi kwa siku ya kesho, na kama tulivyokuambia tutaendelea kuwepo hapa mpaka pale maonyesho haya yatakapofungwa rasmi.